Kamati yetu kwa maana ya kwamba imekuwa ikisikiliza na baadhi ya mengi ambayo tuliyapendekeza yamekuwa incorporated katika sheria hii, lakini hiyo sio kusema kwamba tulikuwa na mengine ambayo tungependa pia yabadilishwe, hayakubadilishwa, lakini ndo ni give and take katika mambo haya. Lakini cha pili, nitaka niunge mkono maoni ya kambi kwamba kuna tatizo kubwa la public hearing. Ni kwamba sijui tunakosea wapi msemo wa siku hizi, lakini hatupati watu wa kutosha kuchangia katika miswada. Na hii maana yake ni kwamba hatupati maoni ya kushiba ili tuwajue wadau wanataka nini, ili sheria zikirekebishwa ziwe robust na ziweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi nafikiri kuna haja ya bunge kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kupata maoni, pengine kamati itoke nje ya Dodoma iwafuate watu pengine regionally au vituo maalumu kupata maoni, kuliko kutegemea wadau waje hapa katika mzunguko huu wa uhaba wa fedha kiasi ambacho pengine inakuwa vigumu kwa wadau kuja Dodoma. Wakati mwingine sheria zinatolewa, anakuja mdau anasema mimi nilikuwa nikiandika kwenye gari, kwa maana taarifa nilipata juzi, jana niko kwenye gari nasafiri, njiani naandika, ndio nimekuja kutoa maoni, kuliko kuiacha nafasi ikapotea bure. Hili tulirekebishe. Nitaka kuzungumzia sheria ya mawakili ambayo amini swala la mawakili ambalo limetajwa katika sehemu mbili kwenye sheria hii. Na kusema kweli tulizungumza sana juu ya haja ya mawakili kuweza kufanya kazi zao kama ambavyo mawakili wengine wa binafsi wanafanya, mawakili wa serikali. Lakini tukaambiwa kwamba practice hii inafanywa sehemu nyingine ya kuwazuia mawakili wa serikali wasiwe engaged katika private businesses. Lakini serikali haikuja na chochote kile kutuonesha, kuthibitisha Uingereza wako hivi, Sri Lanka wako hivi, Uchina wako hivi, hawakuja mifano halisi. Wamesema tu kwamba hii ni standard practice kwamba mawakili wa serikali hawafanyi kazi za binafsi. Lakini wanasahau kwamba hao mawakili wa Uingereza wasiofanya kazi za binafsi, Uingereza inajitosheleza kwa mawakili. Uingereza haina remote places ambazo wakili hafiki. Uingereza haina sehemu ambazo halmashauri pengine kuna mwanasheria mmoja naye ni hakimu. Lakini pia huko katika halmashauri zetu au pengine katika vijiji kuna mwanasheria mmoja tu ambaye pengine angeweza kusaidia, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa serikalini, lakini anazuiliwa asifanye. Nimeona hapa appreciation na appreciate serikali kwamba wameweza kutengeneza mazingira kwamba wanaweza kufanya utaratibu huyu wakili akaweza angalau kufanya vitu vya viapo, kusaini, I mean, kusimamia masuala ya mikataba, lakini pia katika mazingira maalumu anaweza hata aka practice, lakini kwa taratibu zilizowekwa. Tunaomba hizo taratibu zisiwe restrictive, ziwe pana ili kuruhusu uwezekano wa mtu kupata nafasi ya kuwa wakili wa binafsi, lakini tukizifanya restrictive haitakuwa haisaidii kitu. Na hotuba ya kambi imesema inawezekana huko mbele tukapata watu wakakataa uwakili wa serikali au wakajiuliza mara mbili kwa wakili wa serikali, ikiwa tutakuwa na very restrictive kanuni ambazo pengine mtu asiweze kupata fursa ya kufanya vitu kama hivyo. Nimefurahi kwenye suala la Registrar General kwamba hivi sasa uandikishaji wa masuala ya vizazi na vifo unashuka chini, na kusema kweli this is a very good spirit, kwa sababu huko kutapelekea takwimu zikusanywe vizuri zaidi, lakini pia zile vyeti vya kuzaliwa viweze kutengenezwa katika uharaka zaidi kuliko hivi sasa pengine mtu ana sehemu kubwa ya kwenda au muda mkubwa wa kwenda. Jingine nataka kuzungumzia ni mali zinazopatikana kwa njia ya uhalifu. Kwanza nitazungumzia baadhi ya plea bargain. Plea bargain ni dhana mpya. Tuliiambia serikali katika kamati kwamba tungependa tupate mifano ya plea bargaining. Wanasema kwamba hii ipo, lakini sasa inarasimishwa zaidi. Lakini sisi wajumbe wa kamati, kama ilivyo mara nyingi, huwa si rahisi serikali kuturuhusu tudurusu vya kutosha juu ya dhana ambayo wanaileta. Ni kweli walikuja wakafanya semina, lakini bado sisi kama mimi binafsi kama mjumbe wa kamati sikushiba, sikuona ile napitisha sheria hii ili baadaye ije ipate picha gani, kwa sababu sikuletewa mifano mingi, naambiwa tu kwamba inatumika kwengine na kwengine. Kwa mfano, tumeweka vifungu ambavyo tunajitia pingu wenyewe.
Tumesema yako maeneo ambayo hayatakuwa katika sehemu ya plea bargaining. Tumesema uhaini, makosa ya ugaidi na mengine. Sasa makosa mengine ambayo mimi ningependa yawe katika plea bargain ndio yametolewa. Wakati ukiyaweka katika plea bargain unaweza ukapata fursa ya kuyafanyia kazi na ukayaua kabisa. Hotuba ya kambi imesema hapa, kwa mfano kwenye mambo ya drugs ambayo imefurahi serikali imeongeza kiwango kutoka milioni 10 kwenye madawa ya kulevya hadi 20, na hali kadhalika kwenye nyara za serikali imeongeza milioni 20 ili kwamba haya yasemo katika plea bargain. Lakini utavunjaje mitandao ikiwa wewe hutaki kufanya plea bargain? Mtu umemkamata drug lord, pengine ana biashara ya bilioni 50, ana mtandao wa watu 200, wako nchi nyingi duniani. Unakataa kuingia naye plea bargain, unasema kwamba swala la dawa kulevya hakuna plea bargain. Ina maana hata ukimfunga ndio yale yanatokezea, mtu yuko ndani basi bado anaweza akapata huduma, anaweza akawa anaendesha biashara yake wakati yuko ndani. Mimi ningefikiri serikali ingefikiri sana katika hili ili kuhakikisha kwamba inawezekana au iwezekane kwamba plea bargaining haya maeneo yasiyo maeneo haya, au tusijifunge kuyaondosha yote kwa sababu yanaweza kutusaidia. Jengine ni mali zinazopatikana kwa njia ya uhalifu. Msemaji uliopita hapa amezungumzia kwamba hii sheria ni nzuri, lakini pia kuna ubaya wake. Kwa sababu ubaya wake mmoja ni kwamba inawezekana sasa mtu anakamatwa au unaundiwa kosa, na ili kama alivyosema hotuba ya kambi, na ili wakukamate vizuri wanakuambia mali hii ulioipata hapa tunaichukua kwa sababu imo ndani ya miaka 5 ambayo wewe unashtakiwa kwa kosa la uhalifu. Lakini tunajiuliza hivi kigezo gani serikali imetumia kusema miaka 5? Kwa nini singekuwa 3? Mimi niliuliza kwenye kamati, kwani iwe miaka 5? You go back so much time. Miaka 5 pengine mtu alikuwa akifanya biashara halali, unazuia mali zake mpaka ambapo atakapothibitisha otherwise, na halafu hukuweka kifungu au hakuna njia yote ya kupata fidia ikiwa mali yake ile iliyozuiliwa kwa miaka imezuiliwa wakati wa kesi akashindwa kuifanyia, serikali ikashindwa kuthibitisha kwamba alikuwa na kosa. Chengine ni kuhusiana na, kwa hivyo mimi nasema ingawa taratibu zitawekwa, lakini ningependa hii iwe very strict, kwa na due process itumike ili serikali ithibitishe mahakamani beyond doubt kwamba shaka ya au ithibitishe kiasi kikubwa kwamba shaka ya mali ile imepatikana kwa njia haramu inaweza ikaingia ikapimika na mahakama kuliko mahakama kushawishiwa tu kwamba hasa ilivyokuwa ni ex parte. Serikali itakwenda peke yake itasema mali ya Musa au mali ya Juma tuna shaka umepatikana ya miaka 5 ndani ya kipindi cha uhalifu, ex parte peke yake. Kwa nini sifanye basi ikawa argued mahakamani ili kuthibitisha? Matokeo yake ni kwamba kwa sababu anakwenda upande mmoja tu, na hiyo ni very dangerous, inawezekana ikawa hasara kwamba mtu anakamatwa mali yake wakati pengine ile mali haikuwa ya uhalifu. Cha mwisho nitakachozungumzia ni suala la Red Cross. Nilihoji kwa nini Red Cross inafanya swala la muungano, na nikahoji kwamba kuna sheria nyingi za kimataifa au mikataba ya kimataifa, kwa mfano mkataba wa watoto, Zanzibar imeweza kusimama wenyewe bila Red Cross, bila ya kufanywa kwamba ni swala la muungano, ingawa huu ni mkataba wa kimataifa, kwa sababu tunaongeza mambo ambayo ya muungano unnecessarily. Hakuna haja hata Red Cross kufanya swala la muungano. Mimi sio ni sababu gani? Kweli ni mkataba wa kimataifa, kweli unatekelezwa kimataifa, lakini mbona mikataba mingine ya kimataifa Zanzibar inatunga kanuni zake, ingawa unaridhiwa na serikali ya muungano, lakini unatunga sheria zake wenyewe. Kwa nini kuna ulazima gani Red Cross ifanye kazi mpaka hivi Zanzibar? Mna bundle mambo mingi, na kama nilivyosema hotuba ya kambi ya upinzani, unaichukua Red Cross unakwenda kupeleka kwa waziri ambaye si waziri wa muungano, au inapelekwa sehemu ambayo utekelezaji wake utakuwa mgumu kwa sababu mnaongeza mambo ya muungano. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwamba kwa muda ambao huu tuliona session iliyokuja tumefanya vizuri sana na upande wa serikali. Nashukuru kwamba walikuwa wasikivu, lakini waendelee kuwa wasikivu ili tuweze kutoa ya moyoni kwa maana ya kujenga nchi. Sote tunajenga nyumba moja, tufanye kazi kwa pamoja. Asante sana.